Mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Morris, kama kawaida yetu unapoiona sura hii bana, sisi tunazungumza michezo. Nyuma ya kamera niko na Claudio Paul Cup na hizi ni update tu ambazo sisi tunazokuletea uchambuzi, lakini pia mawazo mbalimbali ya mashabiki. Na hapa kama unavyojionea niko dukani. Niko dukani kwa nani? Niko dukani kwa mwanachama lakini shabiki wa klabu ya Young Africans Akilimali Makame. Niko naye hapa kuweza kupiga naye story mbili tatu, nadhani tutapiga story mbili tatu na nadhani utaenjoy. Niko na Makame. Makame, nakuaje mzee?
Ah, poa, mambo vipi?
Uko vizuri?
Kama kawa.
Mvua ni nyingi sana lakini bado tunapambana.
Ya, mvua ni nyingi, hazizuii harakati. Bado tunapambana nazo kwa sababu ni neema, wanasema mvua pia anasema. Ya.
Bwana, poleni sana na safari ile ya basi ile kuelekea South Africa.
Ah, hiyo tushapoa. Tushapoa aisee, yani kwa sababu ni mapambano ambayo ilipo Yanga sisi huwa tunakuwepo, hususan si wakali wa VPB tulikuwepo kwenye ule msafara ambao wa jeshi la ardhini. Tulisafiri salama kwenda, tukasafiri salama kurudi. Baada ya hapo maisha mengine yanaendelea kama kawaida.
Kwa mwana Yanga ambaye hajui, experience fupi sana kwenye ile safari ikoje?
Kwanza ni safari ambayo haichoshi kwa sababu watu mnaosafiri mnakuwa wote wa jambo moja. Wote tunaongea lugha moja, utani, changamoto zote zinakuwepo ndani ya safari mpaka mnafika. Kwa hiyo inapunguza kidogo urefu wa safari. Kwa sababu wote tunakuwa tunaenda kwa jambo moja, tunaongea lugha moja, stori za kutosha, nini unajua. Kwa hiyo ni safari ndefu inaonekana kama fupi. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho kilikuwa kinapunguza safari, lakini baadhi ya maeneo unajua kama mimi ndo safari yangu ya kwanza kwenda kupita ile njia. Kwa hiyo nilikuwa naona, sio mimi, tunafikiri watu wengi. Kwa hiyo tulikuwa tunaona sehemu ambazo hatujaziona. Tulikuwa tunakatiza kwenye nchi Zambia, Lusaka hiyo, tumekwenda mpaka Zimbabwe. Unajua unazidi kupata vitu vingi. Zimbabwe tumepita Harare, Kwekwe na maeneo mengine mpaka South Africa. Kwa hiyo unakuwa umeongeza vinchi pale ambavyo umegusa. Kwa hiyo ndio hivyo.
Bwana, safari ilikuwa kubwa sana na niseme ilikuwa ya mafanikio ukiachilia mbali makosa ya refali, lakini mara baada ya kurudi mambo yakawa mengi hapa katikati. Juzi juzi hapa tukashuhudia mchezaji wenu wa zamani Fiston Mayele akiongea mambo mengi sana kuhusiana na klabu, yeye mwenyewe, mikataba, mambo mengi sana hivi. Hii inakuwaje kwa miaka hii miwili Yanga wakiachana na mchezaji fulani, basi lazima kuna maneno yatakuwepo juu ya huyo mchezaji kwenda kwenye klabu?
Sikufuatilia maneno ya Fiston Mayele, lakini niliona tu baadhi ya sehemu ambazo nilikuwa naangalia TV hapa nikaona ile mahojiano yake, niliangalia kidogo, lakini kwangu mimi nikaona sio sawa. Chombo kilichokuwa kinarusha yale matangazo, ile interview, nikaona sio sawa, nikaacha kuangalia. Yeye anazungumza yeye kila siku, alafu taasisi anayoizungumzia yenyewe haiwezi kuongea kwa kumuongelea mchezaji. Kwa hiyo lazima aelewe hivyo vitu kwamba anajipunguzia heshima, kwa sababu hata kama kulikuwa kuna vitu chini ndani chini ya carpet, chini kwa chini kama vilikuwepo kipindi yeye yupo Yanga, kwa mchezaji kama yule si vyema kuvileta kwenye jamii. Yaani ni swala ambalo ukikaa ukifikiria unaona halina maana yeye kuongea vitu ambavyo tayari vimeshapita. Yaani maana yake, yaani hata ukisikiliza ukiangalia mahojiano yake bado hautapata maana kwamba yeye maana yake ni nini anachomaanisha, kwa sababu kama angekuwepo hiyo sehemu maana yake tungesema anapambania ugali wake, lakini ameshaondoka na ameondoka vizuri. Wananchi kama mashabiki ambao tulikuwa tujui labda kitu chochote kuhusiana na yeye, sisi tulikuwa tunajua tu akiingia uwanjani anacheza mpira na yeye alikuwa anajuana na mabosi wake. Tulikuwa tunaamini ameondoka vizuri na tulikuwa tunamtakia kila la heri na tulikuwa tunamwombea pia afanikiwe huko aliko ili maisha yazidi kusonga mbele, kwa sababu mafanikio yake yeye ilikuwa fahari sisi kwetu kwamba yule mchezaji kapita kwetu. Ya, lakini sasa imekuwa tofauti kidogo kwa Fiston Mayele kwa sababu amekuwa anaongea mambo mengi sana yalopita. Anaongea vitu ambavyo havikupaswa hata kujulikana, kwa sababu hata ukiongea huwezi kubadilisha vitu vilivyopita.
Yaani lengo lake ndo, yani shida ni lengo lake. Labda angepatikana mtu akamhoji yeye Mayele kwamba wewe Mayele una lengo gani na hicho unachokifanya. Kama lengo ni kuchafua brand ya Yanga, Yanga haijaanza leo wala msimu uliopita. Yanga ni timu kubwa sana. Mimi nimezaliwa nimekuta Yanga. Yeye mwenyewe Mayele amezaliwa ameikuta Yanga ikiwa bado inaendelea. Kwa hiyo kuchafua taasisi kubwa kama Yanga kwa mchezaji kama Mayele ni ngumu sana. Labda kama ana lengo lingine.
Nadhani haya maneno kwa nini yanatokea wakati huu? Wengi wanasema aidha amefeli kule alikokuwepo, lakini wengine wanasema kwamba anarudi kwa watani wenu Simba. Unafikiri wewe unahisi maneno haya yanakuja kwa wakati huu kwa sababu gani, ukizingatia tarehe 20 mna dabi ya Kariakoo?
Mimi nafikiri Mayele kama anataka kwenda Simba aende, kwa sababu yeye ni mchezaji na ana haki ya kwenda, na sisi hatutomfuata tena Mayele kwamba tutamlaumu kwa sababu ameitumikia Yanga kwa kipindi chake, tulienjoy naye. Sasa ni muda wa kuzitumikia timu nyingine kama Pyramid na zinginezo kama ambazo anataka kwenda. Kwa hiyo yeye ni mchezaji, ana uhuru wake wa kufanya, na sisi Yanga Afrika naona sisi tuna timu yetu, tuna wachezaji wengine tena ambao hawa wachezaji tulionao sio tutakuwa nao wote muda wote. Wengine wataondoka kama yeye alivyoondoka, tutasajili wengine, maisha yanazidi kuendelea. Labda tu mimi naweza kumshauri Mayele ni bora akacheza mpira, akaacha propaganda ambazo hazitamsaidia kwenye maisha yake. Alikuja Mayele akiona followers 2000, lakini sasa hivi ana 1 million now kwa followers Instagram. Sasa wale watu walomfollow awatumie vizuri, sio kwenye kuchafua brandi za watu, kwa sababu yeye bado mimi naamini Mayele bado sisi tunamheshimu. Yani naamini kabisa Mayele ni mchezaji mzuri, na Mayele anachokifanya pia anaweza akaacha. Pia Mayele anaweza akaomba radhi kwa wananchi, kwa sababu anafika mbali mpaka mashabiki ambao sisi tunampenda anatukosea, kwa sababu mimi napenda timu, ushanielewa? Mimi sipendi mchezaji. Kwa hiyo ila mchezaji anayetumikia timu yangu lazima nitampenda, lakini mchezaji ambaye hatumikii timu yangu itakuwa ngumu sana kumkubali. Japo nitamkubali kwa sababu ameitumikia timu yangu, lakini sasa yeye kama atataka kuwa mkubwa zaidi ya timu, hapana, asijidanganye. Hakuna mchezaji mkubwa kuliko timu. Wakati wake wa kucheza Yanga alikuwa na wakati mzuri, tulimheshimu, akamwita King. Lakini huu ni wakati wake wa kutumikia timu nyingine. Si ushanielewa? Kwangu mimi Mayele naomba tu angejirekebisha, kwa sababu haya anayofanya hayatamsaidia. Sidhani kama yana msaada kwake, kwa sababu ni vitu vilivyopita. Ushanielewa? Ni vitu vilivyopita, haitamsaidia kitu chochote. Na heshimu baadhi ya wachezaji, kwa mfano kama Saidi Ntibazonkiza, Bernard Morrison, angejaribu kuiga kwa hawa wachezaji ambao Saido Ntibazonkiza alikuwa Yanga, inasemekana naye ilikuwa kuna vitu ambavyo havikumwendea sawa, aliondoka sio vizuri, akaondoka vizuri, si ndio? Lakini sijawahi kumkuta Saido Ntibazonkiza akizungumza yale mambo ambayo alikuwa anahisi afanyiwi vizuri ndani ya Yanga. Bernard Morrison alikuwa Yanga akaenda Simba, hakuwahi kuzungumza vitu ambavyo yeye alikuwa anahisi haviendi sawa ndani ya klabu ya Yanga. Huyo huyo Bernard Morrison kaondoka Simba akaja Yanga, hakuna siku nimewahi kumuona anazungumzia yale mambo ya nyuma ambayo aliwahi kumkuta Yanga mpaka akaondoka akaenda FAR Rabat. Ushanielewa? Kwa hiyo hawa wachezaji wana akili kwamba kuna leo na kesho. Kuna leo na kiwango, watu wanakuwa una kiwango kizuri. Ndio maana unaweza hata ukatukana klabu. Lakini wewe kama mchezaji ni lazima ulinde kwanza na wewe brand yako. Linda brand ya mwenzako na wewe ulinde brand yako. Kwa sababu haya ni maisha. Kuna leo na kesho, unaweza ukarudi Yanga tena. Ukaja kufanya maisha, si ndio? Watu watakupokea, lakini kwa maneno kama yale atakupokea nani? Anafanya hata klabu ambazo zinamtaka sasa zione, huyu sio mchezaji, huyu ni msemaji. Kwa hiyo ajaribu tu kuangalia na kuiga kwa baadhi ya wachezaji kama Saido Ntibazonkiza, Bernard Morrison, ni wachezaji ambao hawakuondoka. Hata Faisal pia naye, japokuwa kuna vitu alifosiwa kuongea, lakini Fei hajawahi kukutwa akiongea naye mambo ambayo yalikuwepo kwa miaka ambayo ameishi Yanga. Hawezi akafanya hivyo kwa sababu anajua kuna leo na kesho. Kwa hiyo Mayele inabidi akae ajifunze kwenye hivyo vitu.
Na una uwezo wa kubeba viatu vya mashabiki wenzio endapo nani huyu Bernard Morrison alienda Simba akarudi Yanga. Fiston Kalala Mayele, kwa hichi kilichotokea, ikitokea viongozi wakampokea tena Yanga, mashabiki mtampokea kama Fiston Mayele yule?
Sisi jukumu letu ni kusapoti kitu kinachofanywa na uongozi na kukiunga mkono. Ushanielewa? Kwa sababu tunaamini tuna uongozi imara. Kama viongozi watakuwa wameona Mayele mpaka sasa hivi mimi naamini bado hajakosea. Ni yeye tu kujitoa na kuomba radhi yale mambo wanayoongea ambayo sio ya kimichezo, sio ya kiungwana. Akiomba radhi Mayele ni mchezaji mzuri, hakuna timu inaweza kumkataa Fiston Mayele. Anaweza akaja akajaribu bahati yake, kwa sababu sisi timu yetu ina wachezaji waliokamilika. Kwa hiyo naye Mayele sidhani kama anaweza kukosa nafasi, kwa sababu ameshapita na anajua mazingira, but ni yeye tu inabidi ajaribu kuomba msamaha kwa hiki anachokifanya. Pia kama kuna mshauri anamshauri vibaya, kwa sababu mchezaji huwezi kukaa kuongea mambo ya nyuma ya wewe yalopita, kwa sababu kuna leo na kesho. Leo uko Pyramid, kesho unaweza ukarudi Yanga. Ushanielewa sijui. Pia anaweza kaenda hata huko Simba na akaja Yanga pia. Ya, ni mchezaji anatafuta maisha yake. Kwa hiyo ni yeye akae angalie kile anachokifanya kinampa faida kiasi gani au kinamuingizia hasara kiasi gani. Ndo kama atashindwa kutafakari hivi vitu anavyofanya Mayele vinampa faida kiasi gani na hasara kiasi gani, hawezi kubadilika.
Lakini leo kesho Mayele mnamhitaji arudi Yanga.
Uhitaji wa Mayele sisi hatuna, kwa sababu kila kitu kinaenda sawa sawa. Ukiangalia tuna wachezaji, tunaheshimu wachezaji kwanza waliopo. Hatuna tatizo lolote katika mfumo mzima wa kufunga. Hatuna shida yoyote kwenye mbio za ubingwa, makombe tunayakimbizia. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi tunaongoza ligi, tuko kwenye nafasi nzuri ya kuchukua ubingwa. Ukienda kuangalia tena kwenye FA tuko kwenye nafasi nzuri, tunaweza tukachukua ubingwa wa FA. Kwa hiyo naye Mayele alivyokuwepo ilikuwa ni hivi kama tulivyofanya. Kwa hiyo sisi bado hatujaona labda pengo au madhaifu ya kwamba tutaongeza mchezaji kwa wakati huu.
Yao Kouassi, Khalid Aucho pamoja na Pacome Zouzoua, hawa ni walitajwa kuwa kwenye majeraha, japokuwa tumeshuhudia Khalid Aucho amerudi kwenye mchezo uliopita. Kesho kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Singida Big Stars kule Mwanza, kocha bado ameweka doubt kwa Pacome Zouzoua kwamba inawezekana hasimtumie kwa sababu ya majeraha hayo. Ina maana majeraha, ina maana yamekuwa ni serious kiasi hichi. Kukosekana kwa mchezaji huyu, tuachilie mbali kwenye mchezo huu wa kesho, kukosekana kwenye mchezo wa dabi kwa Pacome Zouzoua, unafikiri Yanga itagharamika kwa kiasi gani ukilinganisha na matokeo yaliyopita kwenye mchezo wa dabi na kila alichokionyesha?
Hawezi akakosa kwenye mchezo wa dabi. Nafikiri Pacome inabidi kwanza Yanga mchezaji akiumia, hatuna uhitaji wa mchezaji acheze akiwa na maumivu. Gamondi ni mmoja kati ya makocha ambao wanajali sana wachezaji, afya ya wachezaji. Kwa akili ya kawaida usingeacha kuwatumia Aucho. Ana uwezo wa kugusa mpira, ana uwezo wa kukimbia, yuko fiti kabisa kwa macho ya kawaida. Ilikuwa ni ngumu kutomtumia kwenye mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns. Pacome Zouzoua alikuwa tayari ameshaanza training, amefanya mazoezi na wenzake, anaweza kukimbia, anapiga mpira. Usingeweza kumwacha, lakini na huyu kocha Asole, nitaka kusema Nabi Gamondi akaona hakuna haja ya kumchezesha mchezaji ambaye bado ana maumivu. Why umchezeshe mchezaji ana maumivu wakati wakina Mkude wapo, una wachezaji wengi wakina Shua Boy, wakina Zawadi Mauya. Kwa hiyo ni moja kati ya makocha ambaye anajali afya za wachezaji. Naamini kwa muda ambao amekaa Pacome Zouzoua na maendeleo anayoendelea nayo, of course tarehe 20 atakuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao watashiriki kwenye mchezo wa dabi. Pia Yao Kouassi Otola ni moja kati ya wachezaji ambao watashiriki kwenye huo mchezo wa dabi ya tarehe 20.
Bwana, watani wenu Simba, nimemsikia Ahmed Ally wakati anatoka kule Misri, yuko pale airport, anasema kwamba mmetolewa na timu ambayo inafanana na Simba kwenye kila kitu, ile Mamelodi ile. Lakini safari hii wanasema kwamba wanaenda kuwafunga ile timu ambayo inafanana na Mamelodi ambayo nyinyi mmetolewa. Kauli zake hizi kuelekea kwenye huu mchezo, ina maana amejisaulisha yale matokeo ya 5-1.
Unajua katika hali ya kawaida Yanga ni timu ambayo tunajua sasa kwamba kila timu tukicheza nao sisi, kabla tucheze nao ni moja kati ya timu ambazo zinakuwa zinasifiwa sana. Lakini baada ya mchezo wa Yanga na hiyo timu ambayo inasifiwa huwa inakuwa changamoto kubwa sana. Watu wanasema mmecheza na vibonde wabovu, wapo unga, lakini katika hali ya kawaida hakuna Mtanzania, hakuna mwanamichezo asiyejua ubora wa Mamelodi Sundowns. Hakuna kiongozi sijui wa Simba wa nani au wachezaji wasiojua ubora wa Mamelodi Sundowns. Ndio timu yenye thamani kubwa mpaka sasa hivi Afrika. Ni timu ambayo inafanya vizuri, timu bingwa wa African Football League. Ushanielewa sijui. Hii timu ni timu nzuri sana, lakini imekutana na quality kubwa. Quality ya Yanga Afrika na quality ya Mamelodi, hizi timu zinaendeana sana kwenye performance, isipokuwa labda thamani ya wachezaji. Ahmed Ally bado ana ule mpira wa mdomoni wa kizamani, lakini Yanga wanafanya, wao wanatania, Yanga wanafanya. Sasa wewe unapotania mwenzako anafanya, haviwezi kwenda sawa kwa muda mrefu. Lazima kuna tofauti itaonekana, mtu wa maneno na mtu wa kufanya kwa vitendo. Ushanielewa? Draw imepangwa ya CAF Champions League. Simba walifurahia Yanga kupangwa na Mamelodi Sundowns. Stori za nchi hii ilikuwa ni Mamelodi na Yanga tu. Simba walikuwa kama hawana mechi. Wamepigwa nje ndani. Ndio timu ya kwanza kufungwa, yani ndio timu pekee iliyopigwa nje ndani kwenye hatua ya robo finali. Ndio timu iliyoruhusu migoli kibao kwenye hatua ya robo finali. Ndio timu mbovu. Na hii timu ndio sio timu bingwa kwenye nchi yake msimu uliopita peke yake. Kwa hiyo maji na mafuta vilijitenga. Hata game ya tarehe 20 sisi Yanga tunakwenda kutafuta pointi 3. Hatuendi kushindana na timu. Haya mambo ya 5G yatatokana pale uwanjani namna watakavyokuja. Inawezekana isiwe 5G. Niliwahi kufanya mahojiano na Kishamba TV kabla ya draw nafikiri ile, nikasema jamani sisi tunamtaka Mamelodi. Niliwahi kufanya mahojiano na Kishamba TV Media zidi kwenye mechi ya Yanga zidi ya Simba kabla, nikasema Simba aende kudefense, akifunguka inawezekana atapigwa kipigo ambacho kitakuwa ni fezea kwenye maisha yake yote. Kweli Simba wakaja wakafunguka. Kipindi cha kwanza walicheza kwa nidhamu, cha pili wakashindwa kuheshimu mpira wa Yanga, wakachukua goli 5. Sasa safari hii Simba inabidi aje kuzuia, acheze na mabeki 6 nyuma. Yaani mbele asivuke kabisa mstari. Ikiwezekana wajipange hivi. Wajipange namna hii, juu chini juu chini ili wazibe lile goli. Kama asipoingia ku defense akibishana na huyu Max Nzengeli alorudi, Pacome Zouzoua, Clement Mzize, Kennedy Musonda, Gwede Joseph Aise, Simba anaweza kaambulia kipigo kingine kikubwa cha aibu, kwa sababu Yanga sio timu ya level ya hapa. Yanga sisi ni level ya timu za huko. Leo hii ukimwambia Mamelodi audiane na Yanga anaweza kakataa. Kama alihusika Mamelodi kumchagua Yanga, aweze akaja kurudia. Sasa Simba asije akafikiri tuna mpira ule wa kizamani kwamba hii timu ikiwa mbovu, hii ikiwa safi, hii inafungwa. Huo mpira wa kizamani, huo mpira wa machale chale ya kuchanja machale mwili mzima, kiuno kizima, shingo nzima unapigwa chale. Lakini sasa hivi unapigwa chale lakini na mpira upo. Sasa wewe pigwa chale peke yake hauna timu. Njoo pale tarehe 20.
Afisa habari wenu Ally Kamwe jana amesikika akisema kwamba mmewazidi Simba kila sehemu, lakini kuna sehemu moja wana nyinyi mashabiki mnaijua mmezidiwa na Simba. Wewe unaweza kuijua hiyo?
Sisi Simba walichotuzidi labda kuongea. Yeah, kuongea labda ndo wametuzidi, lakini vitendo hawatuwezi kila kitu kwa sababu ni timu ambayo haipo kwenye mashindano karibia mengi, imeshaaga mashindano karibia yote. Haipo ligi kuu, ligi kuu haipo kwenye ushindani namaanisha. So haipo kwenye ushindani wa kubeba ubingwa. Ukiangalia FA hawapo. Mapinduzi kule walinyonyolewa. Haya, kombe gani ambalo wanategemea? Klabu bingwa ameshaondoshwa. Bora si naweza nikasema nagombania vikombe vyangu viwili ambavyo nilivichukua na vitataka kuvitetea. Na timu ya kuvitetea vikombe hivyo inaonekana na ipo hali ya kutetea vikombe vyangu ipo. Ukiangalia Yanga, tumetoka kumtoa timu ngumu Dodoma Jiji.
Ya, tumempiga magoli mawili kwake. Sasa hivi tumetinga robo finali. Simba yeye katolewa na Mashujaa, Mamelodi ya Kigoma. Wametoana kwa matuta. Alikuwa anaona raha Yanga anapopiga matuta na Mamelodi. Katolewa na Mamelodi ya Kigoma, Mashujaa. Kwa hiyo hana cha kuongea sasa hivi. Hapa Simba ambacho nakwambia wanasubiri kwenye msimu huu ni hiyo adhabu ya tarehe 20.
Okay.
Hiyo ndio adhabu wanaoisubiri, na kuna baadhi ya mashabiki na wanachama nimesikia kwa masikio yangu na nimeona wanasema kwamba hawatokwenda uwanjani, akiwemo Mwichachu sijui Mwichachu amesema hawezi kwenda kiwanjani, akiwemo na GB64 huyo sijui na Monagaonaga anasema naye hawezi kwenda uwanjani.
GB64.
Kisugu pia amesema hawezi kwenda uwanjani. Kisugu mbele ya media hawezi kuongea vile, lakini Kisugu mimi ni rafiki yangu. Kisugu amesema hawezi kwenda kiwanjani 20 ya mwezi.
Tarehe 20.
Kama kuna mtu atamuona Kisugu uwanjani, 20,000 yake ipo.
Michael Kisugu.
Hawezi. Haendi yule. Mzaramo haendi. Huyo pasi milioni huyo haendi kiwanjani kwa sababu wanajua timu yao. Kitu kilichobaki msimu huu Simba ni kupokea adhabu ya tarehe 20 basi.
Kwisha habari yao.
Habari yao imekuishia hapo. Na msimu ujao tena tupo. Sio kama tunaishia hapa. Unajua Yanga mipango ya uongozi namna ilivyo, wanasema kiongozi wetu Engineer Hersi kila mechi yupo. Viongozi wa Yanga kila mechi wapo. Tukasema ndio wanaenda kwenye mechi kwa sababu alichokipanda anatarajia kukivuna alichokipanda. Ukiwa karibu na kazi yako hata utendaji unakuwa safi, lakini ukiwa mbali na kazi yako utendaji utakuwaje mzuri? Na tukasema nyinyi kwa nini viongozi wenu hawaendi uwanjani? Wao viongozi wao hawaendi uwanjani kwa sababu moja. Viongozi wao wakienda uwanjani wanawapiga.
Okay.
Ile siku mechi ya Simba na nani yule pale Mkapa, Mangungu ametolewa na defender sita. Defender sita kama rais yani. Yani yeye ametoka kama rais Mangungu. Yani katolewa na ulinzi mkali na sio katoka muda mechi imeisha. Katoka saa 7 sio saa 8 usiku. Akiwa anasubiri wana Simba waondoke ili atoke. Sasa kiongozi wao atarudi tena kwenye mechi. Mnataka kumtoa roho? Hawezi akaenda tena kwenye mechi. Hiyo ndio tofauti ya Yanga na Simba. Sisi viongozi wetu tunawapenda, tukifungwa tunafanya hivi. Tunatupa hiyo mechi. Lakini wao wakifungwa wanaona kama hawastahili kufungwa kati timu yao mbovu. Kwa hiyo wana kazi kubwa ya kufanya na wajipange. Mpira umebadilika. Sasa hivi mpira sio wa maneno, wamrudishe Babla.